Naam, ni kuarifu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambao unaungana nasi, hii ni habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Karibu tuangaze habari za biashara na uchumi. Serikali wilayani Mbogwe mkoani Geita imetangaza kuanza rasmi operesheni za kuwasaka na kuwachukulia hatua baadhi ya watu walioanza utoroshaji wa mazao nyakati za usiku ili kukwepa kulipa ushuru wa serikali kinyume cha sheria. Taarifa zaidi huyu hapa Mrisho Sadiki.
Operesheni hiyo imetangazwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kwenye kikao cha baraza la madiwani Mbogwe, ambapo amesema kwa mujibu wa sheria ya fedha ya serikali za mitaa na sheria ndogo za halmashauri hiyo, mazao yana muda wake maalum wa kusafirishwa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni, na kwamba watu wanaosafirisha mazao nyakati za usiku bila vibali watachukuliwa hatua.
Timu za wakuu wa idara na watumishi wa halmashauri na sisi tutagawanyika kwenye kata kufanya operesheni za usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba kwanza hamna utoroshaji wa mazao, lakini vile vile usafirishaji wa mazao usiku unakuwa haupo.
Madai hayo yameibuka wakati madiwani wa kata 17 za halmashauri hiyo wakiwasilisha taarifa za maendeleo kwenye kata zao, huku wakiunga mkono hatua za serikali kuanza operation kwa watu wanaotorosha mazao.
Halmashauri yetu chini ya mkurugenzi wetu Edwin Luta tayari wameshajipanga kwa ajili ya kuendelea kudhibiti swala kama hili la kutoendelea kuanza kutorosha mazao.
Usafirishaji wa mazao wasafirishe mchana, hata kama ikibidi wanasafirisha usiku wakate kibali.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo amemtaka mkurugenzi kuendesha operesheni hiyo kwa kuzingatia sheria na busara ili kuondoa malalamiko kutoka kwa wananchi, kwa kuwa wakulima wengi ndani ya eneo hilo hawajui muda wa kisheria wa kusafirisha mazao yao.
Ni lazima kweli ofisi ya mkurugenzi mjaribu kuiangalia vizuri sheria hii. Inaweza tukawa tumetengeneza sheria baadaye ikaja kuwa kero. Kwa hiyo tuna namna ya kuangalia vizuri hiyo sheria.
Kutoka Mbogwe, mimi ni Mrisho Sadik.
Mrisho Sadiki, asante kwa taarifa hiyo. Katika kuhakikisha bandari ya Dar es Salaam inaendelea kufanya kazi kwa ufanisi, wamiliki wa bandari kavu wametakiwa kuanza kufikiria kumiliki maeneo makubwa zaidi ili kuwezesha uondoshaji wa mizigo kwa wingi bandarini, ambayo kwa sasa inatajwa kupokea tani takribani 110,000 kwa mwezi ikilinganishwa na uwezo wake wa kupokea tani 28,000. Taarifa zaidi inafafanua.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC Mohamed Salum wakati wa ufunguzi wa kikao cha wadau kujadili uanzishwaji na uendeleshaji wa bandari kavu, ambapo amesema makontena yanayoingia bandarini asilimia 50 husafirishwa kwenda nje ya nchi na asilimia 50 hubaki hapa nchini, hivyo kuna uhitaji mkubwa wa maeneo ya kuhifadhi makontena hayo.
Bandari kavu zimeanza tangu mwaka 2008, lakini zilikuwa hazijajikita kuangalia aina ya bidhaa zinazohudumia bandari kavu, kwa sababu sasa tumetenga aina mbalimbali za bidhaa kwa mujibu wa bandari kavu, kwa mujibu wa aina ya bidhaa. Lakini pia tumejifocus katika kuhakikisha bandari kavu zina maeneo makubwa. Hatuhitaji bandari kavu na square mita 8,000, 7,000, 6,000, 10,000.
Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi, Mkurugenzi Msaidizi Huduma za Usafiri Majini Musa Shashula amesema kwa sasa mizigo imeongezeka bandarini kutoka tani milioni 18 mwaka 2021-22 hadi kufikia tani milioni 32 mwaka 2024-25, huku matarajio yakiwa kufikia tani milioni 34 mwaka 2025-26.
Serikali inaendelea kuimarisha matumizi ya reli ya kisasa SGR na MGR, reli ya zamani ile. Zote mbili zinafanya kazi sambamba pamoja na kuboresha mifumo ya TEHAMA.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Tunaambiwa kuwa jumla ya vijana 456 kati ya 3967 waliopeleka mawazo bunifu kwa wale wenye biashara changa kwenye mradi wa Go Green na Imbeju wamepita kwenye mchujo wa kwanza, huku asilimia 42 ya wote waliotuma maombi hayo wakiwa ni vijana wa kike. Taarifa zaidi inafafanua.
Mkurugenzi mtendaji CRDB Foundation Tuli Esther Mwambapa akifungua rasmi mafunzo ya mwezi mmoja kwa vijana hao 456 ambao watapata mitaji wezeshi, amesema mradi wa Go Green na Imbeju unaangalia zaidi uchumi endelevu wa nchi na utunzaji wa mazingira.
Lengo letu ni kuhakikisha kuwa biashara hizi zinajengewa uwezo Wa kuweza kushiriki katika masoko ya ndani na nje zikiwa endelevu na zinazotoa mchango wa moja kwa moja katika uchumi wa taifa na uhifadhi wa mazingira.
Kwa upande wake, mtaalamu mshauri wa kiufundi na mjenga uwezo wa mradi kutoka SUGECO, Joseph Masimba, amesema mradi wa Go Green na Imbeju umezingatia thamani jumuishi na kwamba licha ya vijana hao kupata mafunzo ya mwezi mmoja, watatembelewa kwenye miradi au biashara zao ili kuweza kujiridhisha.
Tunahitaji value proposition, thamani jumuishi. Unapotengeneza faida yako, unatunza mazingira kiasi gani? Wenzako unawaempower kiasi gani? Wananufaika kiasi gani? Hiyo ndiyo maana halisi ya Go Green.
Katika mradi wa Go Green na Imbeju unaotekelezwa na CRDB Foundation, mtaji wezeshi unaotolewa ni kuanzia shilingi 500,000 hadi milioni 500. Toka kuanzishwa kwa mradi wa Imbeju miaka 3 iliyopita, biashara changa 70 zimenufaika na jumla ya shilingi bilioni 21 zikiwa zimewanufaisha vijana na akina mama wa Kitanzania. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Faraja Kihongole wa Channel 10.
Naam, asante sana Faraja Kihongole kwa kutuhitimishia habari za biashara na uchumi usiku huu wa leo. Langu jina ni Juma Mohamed. Asante kwa kuendelea kutazama. Kinachofuata kwa sasa ni habari za michezo na burudani, na yuko hapa kiungo biriani Lulu Ali atakuja kutujuza zaidi kwenye upande wa habari za michezo na burudani. Endelea kubaki nasi.